Yes, bana, hii ni CarryMastory TV na leo tuko kwenye shughuli ya dada yetu Tessy. By the way, pia ni mwanamke ambaye pia amekuwa ni mpambanaji na kitu ambacho pia kina inspire by the way. Hongera sana dada yangu Tessy.
Asante.
Okay, imetake how long kuhakikisha kwamba tunapata kitu kama hiki? By the way, tumeona ni kitu ambacho pia ni kikubwa, ni kitu ambacho pia kina inspire hata kwa kina dada wengine. Kwa muda gani ambao umeanza kutengeneza empire kubwa kama hii?
Kwanza malengo nilikuwa nayo kama mwaka mmoja nyuma, ila kwa matengenezo na marekebisho ya hapa yamechukua almost miezi 3. Yeah.
So ni kwamba hii shughuli imefanyikia nyumbani kabisa hapa au ni sehemu ambayo pia umekodi?
Hii ni sehemu ya ofisi ambayo nimekodi. Yeah.
So nani ameplay part kubwa kwenye kuhakikisha kabisa tunapata kitu kizuri kama hiki? Najua hii endorsement hapa ni kubwa sana. Nani ameplay part kubwa kuhakikisha kabisa unasogea na unakuwa katika mazingira mazuri na ofisi nzuri?
Tessy.
Hamna mtu yoyote nyuma, baba, mama, labda mtoto?
Wazazi wangu always wako nyuma yangu, yani watu ambao wako always, yani tangia niko huko chini mpaka niko hapa, always wako nyuma yangu, lakini kwenye kuinvest na kila kitu ni mimi mwenyewe. Yeah.
Na kwa nini ofisi umeificha? Yaani unajua ni mazingira ambayo pia labda mpaka umtengenezee mazingira mteja aje mpaka aingie huku ndani akupate Tessy, ata take time.
Unajua hizi ofisi za makeup sasa hivi zimekuwa tofauti. Watu wanachukua nyumba kwa ajili ya kupata ule uhuru wa mteja. Mtu akija kunafanyia makeup maharusi. Maharusi wana maandalizi mengi na vitu ambavyo viko barabarani ni frame. Huwezi kuchukua frame ukafanya biashara ya makeup, sawa? Kwa hiyo ndio maana unakuta tunachukua nyumba na nyumba unakuta nyumba ambazo ziko barabarani ni chache. Kwa hiyo ukipata nyumba ambayo ni nzuri na ina mazingira mazuri, iko kidogo karibu na barabarani kama hii, ndo most of the time huwa tunachukua. Yeah.
Marafiki zako ambao pia wamekuja kukusupport leo ni wachache sana. Nimeona alikuwepo Juma Lokole, alikuwepo Aristote, nimemuona Billnass, sio kivile wakualika.
Nimejaribu kualika wale watu wangu wa karibu ambao unajua hata nikiwapa kadi lazima watakuja. Yeah.
Ah, sawa. Na tu kwamba Tessy atakuwepo hapa all the time kwa sababu hapa najua watu wanafuata jina la Tessy. Na biashara kwa asilimia kubwa watu lazima wafuate jina all the time. Tessy atakuwepo hapa.
Watu hawafuati jina, watu wanafuata huduma. Lakini pia all the time niko. Yeah, nipo muda mwingi sana ofisini kwangu.
Biashara asilimia kubwa huwa inatangazwa sana kwenye social media. Kwa mfano labda leo tuseme Instagram imefutwa, Tessy atatangaza wapi biashara yake?
Nitakuwa nimeshajenga bond kubwa na wateja wangu, kwa hiyo wateja wenyewe watatumika kama yani wateja wenyewe watatumika kama kunitangazia biashara, kwa sababu ngao kubwa ni kufanya huduma nzuri, kuwa na customer care, kwa sababu sio Instagram tu ndio inatuletea wateja. Wateja wenyewe wanatuzalishia wateja. Yeah.
Okay, navyofahamu pia hii ni kuhakikisha kwamba maisha ya Tessy yanasogea, aweze kuhakikisha maisha yake yanasogea, na pia una mtoto tunafahamu. So mzazi mwenzako Aslay ameplay part gani kuhakikisha kwamba labda familia inaendelea kujengwa na mtoto anaendelea kusurvive?
Ame play part kwenye ofisi hii? Hapana.
Hakusupport kwa namna yoyote?
Hapana.
Kwa nini sasa? Si mzazi mwenzako anatakiwa kusupport.
Ananisupport kwenye issue za mtoto, inatosha.
By the way, hongera bwana, nimesikia wewe ni mjamzito na ina muda gani hii mimba?
Mimi sio mjamzito.
Nimesikia habari za mjini bwana kwamba Tessy ni mjamzito.
Sasa umesikia na mimi ndo nakuhakikishia kwamba sio mjamzito. Yeah.
Nimesikia bwana, kuna mtu kaniambia bwana Tessy ni mjamzito na ana mimba na miezi 3.
Mimi sio mjamzito. Yeah.
Ikitokea leo Aslay anataka kuzaa na wewe tena, uko tayari?
Hapana. Hapana.
Kwa nini? Umpenda, ulizaa naye kwa bahati mbaya.
Nilimpenda, tulipendana, tuka move on. Kila mtu ana maisha yake. Mimi tayari nimesha focus kwenye vitu vingine na yeye amesha focus kwenye vitu vingine. So hicho kitu hakiwezekani.
So sasa hivi Tessy hana familia, yuko single au?
Na familia, niko na baba, mama, mtoto wangu, ni familia yangu.
Na hizi tetesi ambazo zinatembea kutoka mitandao ya kijamii kwamba sasa wewe ni una date na Diamond Platnumz ni za uongo kweli au?
Hapana, hazina ukweli. Yeah.
Kweli?
Hazina ukweli.
Asante kwa kutualika.
Asante.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tessy Touch, kwa nini idea ya jina ilikuja hivyo?
Kwanza Tessy Touch ni jina langu. I mean Tessy ni jina langu. Kwa hiyo when it comes kwenye biashara lazima uwe na jina la biashara, sawa. Kwa hiyo kwenye kuangalia kwenye idea mbili tatu nikaona Tessy's Touch ni kitu kizuri kwa sababu nafanya makeup and makeup it's all about touching, yani umetouch hapa hivyo ya. So nikaona Tessy's Touch ni jina zuri, ndio maana nikaamua kutumia hilo.
Na kwa nini uliamua kutumia jina lako? Maana kuna watu ambao wanakuwa na wasiwasi kutumia majina yao kama brand name kwenye biashara zao.
I think ni kila mtu na maamuzi yake na kila mtu anaona kwamba labda nikitumia jina langu itaenda hivi na mwingine anaona labda nikitumia jina langu itakuwa hivi. Ila kwa upande wangu nakuwa napata amani endapo nazidi kukuza jina langu ya katika njia tofauti tofauti.
Zamani watu walikuwa wanakufahamu Tessy kama owner wa saluni, na hii pia ni saluni. Hii imekuwa kubwa zaidi tofauti na mwanzoni. Kwa nini umeamua kuexpand kwenye saluni? Inalipa sana ndio maana umeamua kuexpand kufika kiasi hichi au kwa nini?
Kimaisha hata mtoto anazaliwa anaenda anakuwa sawa, ndo same kabisa na biashara. Kwa hiyo biashara inaanza ndogo, unafanya labda kwa sababu biashara yangu ya mara ya kwanza mpaka sasa hivi ina mwaka mmoja. Kwa hiyo katika mwaka mzima ambao nimefanya biashara, haya ni mazao yangu. Yeah, kwa hiyo kama biashara inafanyika vizuri na kazi zinaenda vizuri, kutanuka kwa biashara ni jambo la kawaida, wafanyabiashara wanajua. Yeah.
Wewe ni mwanamke, umekutana na changamoto ngapi mpaka sasa hivi ambazo unatamani kushare na wanawake wenzako tunapoelekea siku ya wanawake duniani?
Yeah. Changamoto ni nyingi sana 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 sana. Yaani changamoto ni nyingi, ila siwezi kusema nitashare ipi ama ipi, ila changamoto ni nyingi, siwezi kuzisema ni zipi, ila changamoto zipo. Ila kama wanawake tunatakiwa tusimame na tupambane. Yes.
Nimeona dua imetawala kwa kiasi kikubwa sana. Kwa nini umewaza uwe na dua kwanza kabla uzinduzi wa saluni yako?
Napenda kumtanguliza Mungu katika kila jambo. I have been through a lot. Yani kwenye maisha yangu nimepitia vitu vingi sana, pengine sijawahi kuvisema ama kuviongelea, lakini huwa namtanguliza Mungu. Kwa hiyo kwenye hili kubwa ambalo amenipa, mimi ni nani nisimshukuru? Kwa ndio maana nikaamua nimshukuru Mungu kwenye hichi ambacho amenipa. Ndio maana nimetanguliza dua.
Nimeona mastaa wamekuwa wengi sana. Imekuwaje Tessy kuwa na mastaa wengi kama ambao wamekuja kuhusika kwenye saluni yako? Na mara ya kwanza kabisa umeandaa event kubwa kama hii na wamekuja kutia kuunga mkono.
Kwanza ni kuishi na watu vizuri, kwa sababu hata hao mastaa na wenyewe ni watu. So kuishi na watu vizuri pia ni watu wangu wa karibu, tunakuwa sehemu nyingi, tunakutana sehemu nyingi. Kwa hiyo katika jambo kama hili ni lazima pia wawepo kuni support. So nawashukuru sana. Yeah.
Tumeona wazazi, tuzungumzia uwepo wa wazazi kwenye event, tumeona wamekuwa sana kubwa. Nani amekushika mkono? Maana kumekuwa na support kubwa kama hii sio mchezo.
Kwanza wazazi wangu wamenishika mkono muda mrefu sana. Wote tunajua hamna mtu ambaye anaweza kukushika mkono kama mzazi wako. Sawa, and namshukuru Mungu ninaye baba na mama. Kwa hiyo nashikwa na mikono minne. Unaweza ukaona ni jinsi gani niko kwenye ulinzi. Hilo namshukuru Mungu na nawashukuru sana wazazi wangu. Lakini wana support hiyo ya kunipa nguvu, kunisupport kimawazo na kila kitu. Lakini mimi nafanya kazi, nafanya biashara, kuna vitu vingi, you understand? Kwa mimi kufika hapa ni nguvu zangu na nidhamu yangu katika maisha yangu. Yeah.
Okay.
Nimekuona uko na mwanao, lakini unaweza kuzungumzia nini uwepo wa kutokuwepo kwa mzazi mwenzio kwenye event? Ulimwalika au kumwalika, kuna watu wanatamani kujua kusogea vipi?
No, sikumwalika. We all knows kwamba mimi na yeye hatuko I mean hatuko pamoja. Kwa hiyo mimi na yeye tunalea mtoto, tuna mipaka yetu kwenye kazi na kila kitu, yeye ana mipaka yake na mimi na mipaka yangu. So yeah.
Okay, sawa Tessy, kwa nini umeonekana ukifanya biashara?
Yeah, okay. So,
Biashara zipo nyingi kama kina Shilole wanafanya biashara za chakula. Kwa nini kwako umeamua kufanya biashara za saluni?
Kwa sababu unaambiwa kwenye biashara unatakiwa ufanye kitu ambacho unakiweza ama unakipenda.
Ushawahi kuwa na, I mean, una experience na hii biashara, ushawahi kufanya before huko?
Sijawahi kufanya, ila napenda urembo tangia niko mtoto. Kwa hiyo nilifanya kitu ambacho nakipenda kwa sababu nilijua nitakifanya kwa nguvu nyingi sana. Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Sio nimefanya ili mradi, yani labda niamke leo niseme ngoja nipike chakula ili kiniingizie hela. You understand? Kwa hiyo nimefanya kitu ambacho nakipenda ili nikifanye kwa moyo, kwa sababu kwenye biashara kuna ups and down. You understand? Kwa hiyo kama ningekuwa nafanya kitu ili mradi tu nionekane Tessy kafanya kitu fulani au kafanya biashara fulani, ingeenda kwenye downs, labda ningechoka, ningeachana nayo. Lakini nimefanya kitu ambacho nakipenda ili niweze kupita nacho katika hali yoyote.
Na katika investment ambayo umefanya ni uko peke yako wewe kama wewe au kuna watu wengine ambao wanakushika mikono?
Niko peke yangu.
okay, Tessy anatumia mitandao ya kijamii sana na nadhani utakuwa unajua vitu vyote ambavyo vinaendelea mitandaoni.
Yeah.
Lakini pia tumekuwa tukiona zaidi ukaribu wako na Diamond Platnumz au familia ya Diamond Platnumz, na hata tukaona pia Tessy Abdul, hatujui baba yako ni nani. Hivi kuna labda mchango wowote wa WCB au Diamond mwenyewe hapa?
Hapana, hamna mchango wowote. Alafu ikija kwenye swala la Abdul, mimi naitwa Kaitesi Abdul.
Kesi sauti.
Ikija kwenye swala la Abdul, naitwa Kaitesi Abdul. So Abdul ni baba yangu. Sijaweka Abdul kwa ajili ya mtu fulani au kitu fulani, na hilo Abdul liko tangia nafungua Instagram. Yeah.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.